Darasa Huru. Naam, ile siku adimu tunayosubiri kwa hamu na hamumu, na njaa yetu tunaikata kwa darasa huru. Leo mlengwa mkuu ni mama, kiumbe pekee kilichohangaika tangu kutungwa mimba, kutubeba miezi 9 bila kulalamika, kuchoshwa na ukaaji wetu tumboni mwake. Mama alifurahia uchezaji wetu katika tumbo lake, na kila muda tungetulia tuli bila mavarangati yoyote, licha ya kuwa wakati mwingi huwa ni uchungu kwao. Basi wasiwasi ungemtawalia na hofu juu ya kichanga chake, ama kweli ngamia hachoki kwa nundu lake. Tunafahamu fika kwamba uhusiano wetu na mama zetu una nguvu zaidi ya uhusiano wowote ule. Hamna kiumbe chochote kile kitakachokupenda wakati wowote ule zaidi ya mama. Pia hamna mwanadamu yoyote atakayekuelewa zaidi ya mama. Mama ndiyo tunu na nuru yetu. Mama ni jiko unapokuwa na njaa, dua unapokuwa mbali, faraja unapokuwa kwenye mtihani, na pia mama ndiyo milango yetu ya pepo. Tukiwatunza na kuwaridhisha kwa hali na mali, basi sie tutaishi kwa utashi leo na akhera, bimaana mwenye radhi hasumbuki. Mama ni mzazi, mama ni mlezi, mama ni mwalimu, mama ni mbeba uhai, mama ni mtia moyo, mama ni mshauri, mama ni nguzo, mama ni mchakarikaji, kwani ile sadiki ya mama ale kwanza ndio apate nguvu ya kuletea watoto baadaye. Utaisikia upande wa pili tu, ashakum sio matusi. Hamjaoni harusini haya katika shughuli zozote, wakitoka wawili nani atarudi na mpunga? Mama ni hospitali ukiwa unaumwa, mama ni ukumbi wa sherehe pindi unapokuwa na furaha, na mama ni mwingi wa huruma. Siku zote fadhila umvishe mama na Mola atakubariki, kwani furaha ya mtoto aijuaye ni mama. Tukumbuke fika kuwa chochote tukifanyacho kwa watu, matokeo yake huwa makubwa, sio kwetu tu, mpaka kwa wazazi. Watoto ndio watamheshimisha au kuwadharaulisha wazazi, maana adabu ya mtoto humpa sifa bora mama yake au mzazi wake. Hamna tunachoweza na kumlinganisha nacho mama katika hii dunia. Thamini mama yako, muheshimu na kumshukuru kwa yoyote aliyokufanyia. Kumthamini ni kwa kutomdharau mwongozo anaotoa kwako na kumuonesha unajivunia uwepo wake. Kubali mamlaka yake, kumuonesha unamtii katika kila jambo na unamheshimu kama mama yako, kwani apatikanaye na mkasa hupatikana na visa. Tusisahau siku zote, hapana neno lisilo na upeo. Mama ni mtu ambaye tunafaa tumsifu kila uchao, kumjali, kumlinda, kumpenda, kumwenzi na kumuonyesha thamani ya uwepo wake, uhai wake, na pia kuzingatia daraja lake, ubora na umuhimu wa mama. Hata tukajaza kurasa 1000 hazikidhi sifa zake. Pia tusisahau kuwaombea dua ikiwa wapo hai na kuhakikisha wanapata hitaji lao la msingi, na wale mama zao wameshatangulia mbele za haki, basi tuwaombeeni kwa Mola Jalali awajalie makaburi yao yatawaliwe na miangaza ya nuru, awakunjulie makaburi yao, awasamehe teleza zao, awaridhie kwa mema yao, na awahifadhi pahala pema palipo na wema peponi. Utukae akilini katika ubinadamu, tuishi kwa kuwatengezea mazingira rafiki hawa walioondokewa, bimaana msiba uchungu wake usikie kwa mwenzio tu. Tuwapendeni, tuwafarijini na tushirikiane nao katika kila hali na mali. Ni heri ya kuvujiwa kuliko kunyeshewa. Basi hamna refu lisilo mwisho, ila niwakumbusheni huu ndio mwisho wa mwanzo. Cha msingi ya leo iwe kikomo, ila tufahamu fika kwamba mama ni bora iwe hata ni punguani. Mama ni bora, kwani mama ni mama hata kama ni kibiriti ngoma, na wenye lugha zao walighani lisilo na ponyeko huvumilika, na maumivu ya mama kwangu usingizi hukosa.
Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Biz Babylon, na mimi ni msimulizi wako ZaidiyanusuOJ.